Uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika darasa letu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kufunga isolator ambazo zinaenda kuwasha mashine tofauti tofauti. Yes, na main switch yetu ya leo itakuwa ni ya phase tatu au 3 phase. Wengi wenu mmekuwa mkipata shida vichwani mwenu mkiamini kwamba kazi ya 3 phase ni ngumu, lakini leo nataka nikupe urahisi wa kufanya kazi hii ya phase tatu. Hizi ni kebo ambazo zinaenda kwenye mashine, sawa? Na kebo ambazo mnaziona hapa ni flexible, sawa? Kuna aina nyingi za waya, lakini hapa leo tumetumia flexible 6 mm kwa sababu mashine ambazo zinaenda kuwashwa ni kubwa. Hii ni isolator. Kama unavyoona vizuri, isolator hii ina phase tatu. Ya kwanza blue, ya pili yellow, ya tatu red. Sawa eh? Kwa nini tumeweka isolator na sio MCB? Sawa. Endelea kunisikiliza vizuri mwanafunzi wangu mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili la leo. Ukipata kazi ya kuwasha mashine ya 3 phase, hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Sawa. Kama utawashia hapa hapa, manake waya ambayo inatoka hapa katika isolator itaenda moja kwa moja katika switch. Sawa. Kuna switch special kwa ajili ya kuwashia mashine zipo, lakini kama hutaki unaweza kuwasha moja kwa moja. Ukiwasha isolator yako, manake ni kwamba mashine yako itawaka direct. Lakini ili uzime unatakiwa uje uzime kwenye nini? Kwenye isolator. Hii ni isolator ambayo itakuwa inapokea umeme. Sawa. Lakini wengi wenu mmekuwa mkijichanganya katika uwekaji wa waya hapa kwenye isolator. Sawa eh? Kwa hiyo endelea kunifuatilia mwalimu wako Mtema mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili la leo. Nikwambie tu kwa wewe ambaye bado haujajiunga na darasa langu la WhatsApp, unaweza ukanipigia simu katika namba zangu hizo hapo chini, au unitumie SMS WhatsApp muda wote. Lakini kwa wewe ambaye unahitaji kufanyiwa kazi, basi ungana na mimi, nitakufanyia kazi yako vizuri kabisa popote ulipokuwa ndani ya Tanzania hii. Hata wale ambao mko nje ya Tanzania, basi ukinihitaji nitakufanyia kazi yako vizuri kabisa. Okay, nikwambie tu kwa wewe fundi ambaye unahitaji submitter zenye uwezo wa kuweka umeme, basi nipigie simu ndugu yangu, namba zangu hizo hapo chini. Na hiyo ndio submitter ambayo unaiona hapo. Hiyo ukimfungia mteja, mteja ataweza kuweka umeme yeye mwenyewe, hatoshare umeme na mtu yoyote. Tunaendelea sasa na darasa letu. Okay, kama unavyoona vizuri mwanafunzi wangu, hizi isolator nimeshaanza kuzifunga waya. Kila isolator moja inatoa waya tatu ambazo inaenda kwenye mashine. Yaani mashine ambazo zimefungwa katika hii ni car wash. Kuna mashine ambazo zinatumia fezi tatu. Kwa hivyo sasa hiyo mashine hauwezi kutolea katika MCB. Yaani maana yake ukiweka MCB hapo zitakuwa MCB zenye njia tatu. Maana yake MCB ya kwanza itakuwa inachukua red, yellow, nyingine itakuwa inachukua hiyo blue. Sawa? Hivyo ni kwamba utalazimika kuwasha MCB zote ziwe on ili kule mashine ifanye nini? Iwake. Kuna wakati MCB zinajizima. Kwa hiyo ikijizima MCB moja, maana yake mashine haiwezi kuzunguka na fezi mbili. Sawa? Kwa hivyo ili ufanye kazi vizuri ya mashine inayotumia fezi tatu, lazima uweke isolator. Umeona hivi nilivyoweka? Kwa hiyo niki on hapa, moto utaenda moja kwa moja kwenye switch. Switch zile push button zile zinazowasha, zinazoingiza fezi tatu. Nitakuja kuwaonyesheni hapo mbele. Kwa hiyo lazima uweke isolator. Kwa hiyo nilikuwa na mashine hapa takriban 6. Sawa. Hii waya ambayo umeona naikunja hapa, hii ni power. Hii imetoka moja kwa moja kwenye change over switch. Kwa sababu hapa atakuja, yani baadaye atakuja kuweka generator. Na hii circuit breaker mnayoiona hapa, umeme katika hii waya ambayo nimeishika hii ya power unatakiwa uingie kwenye circuit breaker kwanza na sio kwenye isolator. Wengi mmekuwa mkikosea, umeme unaanza kuingia mnaingiza kwenye isolator, alafu unakuja kwenye circuit breaker Circuit breaker inalisha bodi. Hilo ni kosa. Unatakiwa waya huu wa power uingie kwenye circuit breaker kwanza. Ukitoka kwenye circuit breaker ulishe isolator kama hivi nilivyoweka. Isolator ikishalisha, ukiwasha circuit breaker moto utakuja kwenye isolator. Isolator ukiwasha ndo utasupply kwenye bodi. Usiweke hivi. Usiweke hivi. Weka hii waya kwa sababu mimi ninachagua hapa la kuingiza waya wangu niweke sehemu gani. Kwa maana hiyo ni kwamba waya wangu hapa nimeuplani kuweka juu, kuingizia juu ya circuit breaker. Sawa. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukadecide tu mwenyewe waya wa power uingie wapi. Uingie chini, uingie juu. Wengi wenu mmekuwa mna wasiwasi sana kwamba power wengine wanafikiria inaingia chini tu. Wengine wanafikiria inaingia juu tu, chini haingii. Circuit breaker inapokea power popote. Sawa, lakini inategemea na circuit breaker, lakini asilimia nyingi sana circuit breaker inachukua power popote. Mimi kama unavyoona nimeshaweka power yangu kule juu. Power imetoka kwenye changeover, sawa, imekuja kuingia juu hapo kwenye circuit breaker. Na hii kitu ambacho nakifanya, nafanya looping. Nachukua hapo waya ambazo zinatoa chini kwenye circuit breaker, waya zangu hizi za phase tatu zinakuja kuingia kwenye isolator. Umenielewa? Faida ya kufunga hivi ni kwamba inapotokea shoti bahati mbaya, kama utaingiza waya kwenye isolator moja kwa moja, ni kwamba hapa juu hapa katikati ya busbar na isolator, ikitokea shoti hapa, maanake itachelewa kutrip circuit breaker. Isolator kama mnavyojua, hii isolator ambayo nimeweka haitrip nyingi sana, huwa hazitrip. Mshaelewa? Kwa hiyo unaweza ukajitengezea ukaunguza waya kwa sababu ya kukosa ulinzi, yaani hakuna kitu ambacho kitakuwa kinajizima. Kwa hivyo waya wako lazima uingie kwenye circuit breaker. Kwa hiyo kuanzia kwenye circuit breaker kushuka chini, ikitokea shoti yoyote hapa, circuit breaker itatrip haraka iwezekanavyo, vyombo vyako vitakuwa salama. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Umeona nilivyofanya? Nimetoa ledi imeenda kwenye ledi ya isolator, blue imeenda kwenye blue ya isolator, na njano imeenda kwenye njano ya isolator. Ukishawasha hapa moto utasupply katika hizi busbar. Umenielewa? Kwa maana hiyo ni kwamba hizi isolator ambazo nimeziweka hapo inapata phase zote tatu. Umeona hizo alama ambazo zipo hapo? Kuna blue, red, yellow. Zote hizo ni alama ya phase tatu. Kwa maana hiyo mashine yako unapoipachikia kwenye isolator inapata phase tatu. Sawa eh? Tumeelewana mwanafunzi wangu? Kama hujanielewa, ruksa kuniuliza swali. Namba zangu hizo hapo chini. Wewe nipigie simu tu muda wowote. Nipo kwa ajili yenu, nitakujibu tu swali lako. Okay. Unaweza ukawa unajiuliza neutral zinafungwa sehemu gani? Neutral zinafungwa katika busbar za neutral. Neutral zote zinakaa sehemu moja hapa ambako nakuonyesha hapa. Kwa neutral za mashine zote, neutral za taa, neutral za socket zote zitafungwa sehemu moja. Kitu ambacho ni muhimu ni zile phase ambazo zinatoa hapa kupeleka katika switch ya push button ambayo itakuwa inaenda kuwasha hiyo mashine. Sawa. Hii MCB hizi ninazoziweka sasa hivi, hizi ni MCB ambazo zitaenda kuwasha taa, itaenda kuwasha socket, itaenda kuwasha air condition, utaita na kadhalika. Lakini hapa hatuna utaita kwa sababu hapa ni washing, hii ni car wash. Sawa. Kwa hiyo umeona sasa, kwa baada ya kuweka MCB, MCB hii pia inapata phase. Umeona eh? Unaweka hivyo, una tight vizuri MCB zako kama hivi ninavyofanya. Alafu baada ya kuweka hizi MCB utachukua output yako ambayo inaenda kuwasha labda pengine taa, pengine socket, itatoka huko. Utaona jinsi ambavyo nafunga mwanafunzi wangu. Napenda sana kushare na nyinyi ili muwe mafundi wazuri. Sawa eh? Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye alikuwa anafikiria kwamba three phase ni kazi ngumu, basi ni kazi rahisi kweli kweli. Lakini kwa wewe ambaye unahisi sasa upo kwenye kazi ya three phase na hakuna mashine, hapa nilipoweka isolator kote utaweka MCB zako. Umenielewa eh? Na isolator huwezi kupata katika bodi hii ambayo unanunua ya three phase. Sawa, hizi isolator utanunua mwenyewe kwa sababu Main switch ya 3 phase haiji na isolator. Pengine utapata isolator moja hiyo ya chini ya kupokelea umeme tu, lakini sio hizo una mashine zako ukamwambia mtu, oh, mbona niliona kwenye darasa la mwalimu Mtema anaweka isolator. No, isolator hizi nilizinunua tofauti na bodi. Sawa, kwa hiyo MCB zote ambazo zilikuwa zipo katika isolator nilizitoa, sawa, nikaweka no, zilizokuwa katika bodi nilizitoa nikaweka hizo isolator ambazo nafunga, kwa sababu hapa hatuna matumizi mengi ya MCB. Kwa isolator ndo nyingi ambazo tunatumia. Kwa maana hizi waya zote ambazo unaziona hapa za flexible zote zinakuja kuingia kwenye isolator. Ikitoka kwenye isolator inaenda moja kwa moja katika switch, katika mashine. Sawa, lakini hapa kuna mashine ambazo zinawashwa direct kutoka hapa kwenye isolator. Ipo mashine moja, lakini mashine zote niliwashauri watafute switch, yani push button zile ambazo zinapokea phase tatu, ili wawe wanawasha kupitia switch. Sio muda wote unakuja kufungua main switch unawasha isolator, inakuwa ni kosa. Sawa eh? Kwa hiyo hapo MCB zangu nimeshaweka kama unavyoona, output zitatoka upande huu wa kushoto. Sawa? Ukiweka on manake output zitatoka huku upande wa kushoto. Huku ndo unakuja kufunga waya zako ambazo zinaenda kuwasha taa. Yes, taa pamoja na socket na vitu vingine vyote. Nikwambie tu mwanafunzi wangu, hili ni darasa part 1, kwa hiyo endelea kusubscribe upate video inayofuatia.